Kwa kweli miaka mitatu ya Mama Samia imekuwa na manufaa makubwa. Miongoni mwa sekta ambazo zimeonekana kukua kwa kasi katika kipindi chake, hapana shaka ni pamoja na sekta ya michezo, na hii ni rekodi ambayo imewekwa hata wanamichezo wote walio ndani ya nchi na nje ya nchi wanajua rekodi iliyowekwa kipindi cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio kipindi ambacho kwanza utakumbuka timu zetu mbili zilicheza hatua katika mpira wa miguu, zilicheza hatua ya kombe la dunia. Utakumbuka Tembo Warriors ilishiriki kwenda kwenye mashindano ya kombe la dunia kule Uturuki na kuweza kuingia robo finali. Timu ya Serengeti Girls ilishiriki pia kombe la dunia soka la wanawake chini ya miaka 17 kule India na kufika robo finali. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi ambazo kwa kweli zimewekwa katika kipindi cha uongozi wa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na kutokana na jitihada zake ambazo alikuwa akizifanya katika maendeleo ya michezo. Lakini pia kama hivyo ambavyo umesema, uwekezaji katika miundombinu ya michezo ni kitu ambacho kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuthibitisha kuithamini sekta ya michezo, kwa sababu ukiona investment inayofanyika, yani ni gharama za uwekezaji ndio huwa zinaithaminisha sekta husika. Kwa hiyo tunapozungumzia miundombinu ya michezo kama hivyo, uwanja mpya unaokwenda kujengwa hapo Arusha ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha kwamba uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan uko makini na umedhamiria maendeleo ya michezo, na sababu unawekeza katika miundombinu hiyo. Kwa hiyo katika miaka hii mitatu kwa kweli kuna vitu vingi sana vimefanyika, ukiachilia mbali masuala hayo, lakini kuna kitu kimoja kikubwa sana. Unajua hapo nyuma timu za taifa zilikuwa zikibakia kwenye vyama na mashirikisho tu ya michezo, ndio unasikia wanahangaika kwa ajili ya kuzifanya timu ziweze kushiriki katika michuano ya kimataifa. Lakini tangia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuja na mabadiliko ya sheria na kuweka ile sheria ya 5% ya kiasi cha kodi inayopatikana kutokana na sports betting, michezo ya kubahatisha iingie kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo, kwa kweli hiyo imekuwa na mchango mkubwa sana, na ndio sababu unaona kuanzia kuanzishwa kwa mfuko huo serikali sasa imekuwa ikiingia moja kwa moja na kuziwezesha timu za taifa. Ndio sababu unaona sasa hivi timu za taifa gharama za kambi, usafiri, mpaka malazi, accommodation huko zinapokwenda zinagharamiwa na serikali. Hii ni kutokana na sheria aliyoibadilisha na kuianzisha makusanyo yanayotokana na sports betting kuingia 5% kuingia kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo. Kwa hiyo hiyo yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais ambazo kwa kweli zimekuwa na manufaa makubwa sana katika kipindi hichi ambacho amekuwa anaongoza, na mafanikio yameonekana katika kipindi hichi cha achilia mbali mwelekeo huko tunakoelekea.
Oh, okay. Sasa nilikuwa natamani kingine ambacho tuzungumze hususani kwa uwanja ambao unakuja kujengwa hapa jijini Arusha. Uwanja huu kuna wale ambao wamekuwa na mkanganyiko wa maswali mengi, maandalizi yapo namna gani mpaka sasa hivi licha ya kuona tayari mkataba umekwisha kuweza kwenda kusainiwa?
Maandalizi ni hivyo kama ambavyo unavyoona kwamba tayari kwenye technical aspect masuala ya environmental impact assessment ya masuala ya kitaalamu yameshafanyika na timu ya wataalamu, na bahati nzuri tunaishukuru sana kwa kweli uongozi wa halmashauri ya Arusha ukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kwanza kwa jitihada zao. Unajua ule eneo lile la wazi kata ekari 36.1, wizara siku tumepeleka hayo maombi, siku hiyo hiyo tulipewa nafasi, na siku hiyo hiyo tukaambiwa kwamba tunapewa eneo hilo kwa bure, hatujalipa hata shilingi. Yaani halmashauri ya jiji la Dodoma imeligawa hilo eneo kwa wizara at zero cost. Of course ndio ni serikali moja, lakini hatujalipa hata shilingi. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunashukuru sana ushirikiano ambao ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha imeonyesha na kuthibitisha dhamira iliyonayo ya kutaka huo uwanja ukamilike. Kwa hiyo mpaka sasa mkandarasi ndo kama hivyo ameshapatikana mkandarasi na mkataba tayari, wizara na mkandarasi tayari tumeshasaini, na mkandarasi ndani ya miezi 18 mpaka miezi 24, kwa maana ya miezi 18 au miaka miwili, uwanja huo wenye uwezo wa kuingiza watu 30,000 utakuwa umejengwa katika eneo hilo, kwa sababu yale maandalizi architectural drawings, structural drawings tayari vimekwisha fanyika. Kwa hiyo kinachokwenda sasa Ni mobilization kwa maana ya mkandarasi kuanza kujimobilize na kuanza kujenga uwanja huo wa kisasa ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua watu 30,000.
Ukiwa kama kaimu wa maendeleo ya michezo, kwa uwanja huu ambao unakuja kujengwa Arusha, kwa wakazi wa Arusha watanufaika kivipi licha ya wao kutokuwa na timu ambayo inashiriki kwa upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Kwa kweli uwanja utakuwa na manufaa makubwa sana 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 katika jiji la Arusha, kwa mfano ndio katika nchi, lakini katika jiji la Arusha na kwa wakazi wa Arusha. Hivi tunavyozungumza hapa, mimi niko uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi simu nipiga, niko uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu wa Benjamin Mkapa tangia umejengwa mwaka 2004 mpaka 2007. Hebu pita kwa majirani wote walioko hapa, kama kuna kijana ambaye hajanufaika kiuchumi na uwanja huu, hakuna kijana. Hata vijana wote walikuwa mitaani ambao katika maeneo haya ya Temeke, wote wana uhakika panapokuwa na matukio ya kijamii, wengine wamepata ajira, panapokuwa na matukio yoyote tayari wanakuwa na temporary employment, aidha kutoa huduma yoyote ile ya vyakula, huduma ya usafiri, huduma yoyote ile kwa watumiaji wa uwanja. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwanza vitatoa ajira kwa vijana, lakini pia uwanja huo kwa jiji la Arusha lilivyokuwa ni jiji la watalii utatumika sana katika mechi, kwa sababu unajengwa, bahati nzuri unajengwa uwanja ambao ni wa CAF standard. Kwa hiyo mechi za kimataifa, maana tusifikirie tu AFCON, hata mechi mbalimbali za kimataifa itakuwa zinachezwa hapa. Inapochezwa mechi ya kimataifa, maana yake ni kwamba wageni watakuwa wanakuja hapo, wanafikia kwenye mahoteli, watazamaji spectators nao pia watakuwa wanafika hapo kutoka katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana katika uchumi pia wa Arusha. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wa Arusha wanatakiwa kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwatengenezea chanzo cha ajira, kwa sababu wasifikirie. Kwa mfano, uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa na matumizi makubwa sana kwa mechi za kimataifa, na hasa mataifa mengi sana yamekuwa akiomba kwamba mataifa ya Djibouti, Ethiopia, Sudan, Somalia, Burundi, hata DRC Congo wamekuwa wakiomba kutokana na logistics, kutokana na geographical location ya nchi yetu, huwa ni rahisi sana watu kufika na wanaenjoy kutokana na sisi na hospitality tulionayo, huwa wanaenjoy kucheza mechi hapa. Lakini kwa sasa kwa sababu uwanja unafanyiwa maboresho na ratiba wakati mwingine inakuwa ni ngumu, huwa tunawaambia kwamba haiwezekani. Lakini baada ya kumalizika uwanja wa Arusha ambao utakuwa CAF standard, maana yake ni kwamba hata mechi za timu ya taifa, aichilie mbali hizo mechi za kimataifa, hata za Taifa Stars sasa zitakuwa zinachezwa Arusha. Maana yake ni kwamba uchumi wa Arusha utaongezeka kupitia uwanja huu mpya ambao unajengwa.